Nguvu, kipindi ambacho kipo chini ya madhabahu ya Mlima wa Ibada, LOEVA Ministry, ikiongozwa na mbeba maono Kuhani Elia Abel Haule. Ni mwezi mwingine, mwezi wa baraka, mwezi wa kumrudia Mwenyezi Mungu, na mbele yenu tupo na makuhani wa Kristo. Makuhani, karibu.
Asante. Ninakusalimu kwa jina la Yesu. Ndugu mtazamaji, Bwana Yesu atukuzwe. Habari ya mida hii.
Amina. Karibu kuhani.
Bwana Yesu atukuzwe. Ndugu mtazamaji, tunakukaribisha katika kipindi hiki mara nyingine tena, kipindi cha Mungu Mwenye Nguvu. Karibu.
Mwezi wa nane, Mungu anaelekeza kabisa watu wamrudie mwezi huu. Anasema kabisa watu wamzungumzie mwezi huu. Anahitaji kuzungumza nao, anahitaji kusema nao. Mungu anaenda kukusaidia leo. Mungu anaenda kukubariki leo.
Mwezi wa nane ni mwezi wa Mungu kuweka agano na mwanadamu, na ndio maana hata katika kitabu cha Zakaria Mungu anatuelekeza kwamba tumrudie yeye, tutoke katika dhambi, tutoke katika mambo ambayo tumekuwa tukiyafanya, tukijiongoza wenyewe.
Ndio.
Tumekuwa ni watu wa kujiongoza wenyewe pasipo kumtanguliza Mungu katika maisha yetu. Kwa kuwa tumemwacha Mungu kama vile mababu zetu walivyo, mababu waliotutangulia waliweza kumwacha Mungu. Kuna mahali mwanadamu naye kwa sababu ya mizigo ya dhambi na mahangaiko ya dunia hii amemwacha Mungu na kuhangaika na ya dunia, hasa katika utafutaji, anajitanguliza mwenyewe pasipo kumtanguliza Mungu. Na ndio maana katika kitabu cha Zakaria Mungu anatukumbusha kwamba tumrudie yeye.
Ndio, ndio, ndio.
Wiki imekuwa njema sana. Mambo yamekuwa mengi na ni mambo ambayo ni ya kubariki sana kutoka madhabahu ya Mlima wa Ibada.
Ndio, ndio.
Kuna mtazamaji hajaingia kwenye mitandao ya jamii, hajui kilichoendelea kwenye madhabahu ya Mlima wa Ibada. Karibu kuhani.
Amina. Tunamtukuza Mungu sana kwa ajili ya madhabahu ya Mlima wa Ibada ambayo inaongozwa na mtumishi wa Yesu Kuhani Elia Abel Haule. Kwa kweli imekuwa ni wiki ya baraka. Kwa mfano, ndani ya wiki hii tumepata pia somo zuri la kuachiliwa kutoka katika nguvu za giza.
Kurudisha vilivyopotea, kuachiliwa kutoka katika nguvu za giza.
Ili utoke katika nguvu za giza, kuna aliyejitoa ili mwanadamu atoke katika nguvu za giza. Yesu alijitoa, aliuvaa mwili wa nyoka wa shaba. Wakati Israeli wametenda dhambi ya manunguniko, wakawa wamepata adhabu kidogo.
Ndiyo.
Kwa hiyo pale ilibidi Mungu amwambie Musa amuinue nyoka wa shaba ili anayemtizama yule nyoka wa shaba apate kupona. Na kweli walipotizama walipata kupona. Kwa hiyo pale Kristo ama Yesu alivaa mwili wa nyoka wa shaba akawaokoa watu. Kwa sababu walivong'atwa na wale nyoka wa sumu, walipokuwa wakiangalia yule nyoka wa shaba ambaye Musa alimuinua jangwani, wakawa wamepona.
Amen.
Kwa hiyo na pia Yesu alivaa mwili wa simba wa kabila la Yuda akawaokoa wanadamu.
Ndiyo.
Ndio maana anaitwa simba wa kabila la Yuda.
La Yuda.
Na pia Yesu alivaa wingu. Ameni, ameni.
Amen.
Ndio maana aliwaongoza. Unajua Yesu alikuwepo mwanzo na ataendelea kuwepo.
Amen.
Ndio maana utaangalia wakati Israeli wanasafiri, alivaa wingu ama nguzo ya moto. Usiku alivaa nguzo ya moto na mchana akalivaa wingu akawafunika kwa kivuli wakasafiri. Kwa hiyo Yesu yupo anatenda makuu kwenye madhabahu ya LOEVA na kupitia mtumishi wake, mtumishi wa Mungu Elia Abel Haule. Kwa kweli tunapata mafunuo. Yaani ndugu mtazamaji, wiki hii kuna vitu vizito vizito tumevipokea.
Amen.
Karibu sana, karibu karibu. Yaani ni vitu vya baraka sana. Amen, amen.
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 Kwa nini alifundisha hivyo? Alifundisha ili mtu aweze kuachiliwa kutoka kwenye nguvu za giza, lazima ampokee Yesu ambaye ndio simba wa kabila la Yuda, aliyevaa mwili wa nyoka wa shaba, Ehe, alafu pia akavaa wingu.
Amen.
Huyo mpata sasa anatenda mema. Ameni, ameni.
Amen.
Kwa sababu ukimkimbilia lazima utapata kuokolewa, ili usiendelee kumilikiwa na nguvu za giza. Kwa ndugu mtazamaji, ndugu mpendo wetu, tunakukaribisha sana katika madhabahu ya LOEVA.
Amen. Amen.
Ndiyo.
Amina. Jamani, kuna raha kwa Kristo.
Amina.
Amina. Tumekuwa na ibada njema sana siku ya leo.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa ibada Yesu aliyoiachilia siku hii ya leo. Tunamtukuza na kumuinua Yesu wa kuhani Eliya.
Amen.
Anazidi kufanya maajabu, anazidi kutufundisha katika ondoleo la dhambi.
Amen.
Mungu ameachilia mafunuo ya ajabu sana.
Somo hili la ondoleo la dhambi ambalo linasema makwazo kati ya wanandoa, uhusiano mbaya kati ya mume na mke au mke na mume unazuia maombi yasijibiwe. Uhusiano mbaya kati ya mume na mke au mke na mume huzuia maombi yasijibiwe. Uhusiano mbaya kati ya mume na mke au mke na mume unachangia sana maombi yao yasijibiwe.
Kuwa na mahusiano mabaya ndani ya familia kati ya mke na mume au wazazi na watoto kunasababisha maombi ya mtu kutokujibiwa.
Amen.
Yumkini mke anaabudu, lakini katika kuabudu kwake yule mume wake akawa yeye haabudu. Sasa kwa kuwa hana imani na Mungu, mke yampasa kumtii mume wake.
Amen.
Anatakiwa amtii kwa kila namna ili nayo yule mume apate kuvutiwa na ule mtazamo wa mke wake ili aweze kulijua nini?
Mm. Ndiyo.
Kulijua neno.
Amen.
Hata tumeweza kuona katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 mstari, tunaona pale mwanamke anapokuwa anamtii.
Mm. Ndiyo.
Wanawake tunafundishwa kuwa watii mbele za waume zetu, mbele za mwanaume unatakiwa umtii mumeo kwa kila hali, na hata kama mume ni mkali, ya kupasa ushuke ili mume yule apate kujifunza neno la Mungu kupitia mke wake.
Mm. Amen. Amina.
Amina.
Mungu anataka kila upande utimize wajibu wake wa kulitii neno la Mungu. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Ili maombi yetu yasizuiliwe.
Amina. Kwani tusiwe wa kulipiza visasi kwa wenzetu.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, unajua kulipiza visasi kunaleta shida kwa sababu kunazuilia maombi, kama tulivyosikia kuhani ametangulia kusema, na pia kuhani wetu amefundishwa kwamba roho za visasi huwa zinasababisha chuki, zinasababisha kuzuilia maombi hata kati ya mume na mke, hata watoto na wazazi wao, kwa sababu yani mke akiwa na kinyongo na mume wake ama mume akawa na uchungu na mke wake, wote hawawezi kujibiwa maombi.
Mm. Ndiyo. Mm.
Matokeo yake itakuwa ni mapigano. Na hata mmoja wapo anapokuwa hana hofu ya Mungu, hana unyenyekevu.
Mm.
Kwa mfano, tunaona mfano tu kwa mke wa Ayubu, najua ni vitu vya ajabu. Kina mama, Mungu atusaidie, kina mama mnaotutizama na kutusikiliza, hebu mtii mume wako, kuwa na mwenendo safi, usiwe kama vile mke wa Ayubu alivyomvunja moyo Ayubu.
Amen. Mm.
Wakati mume anapitia hali ngumu, unapaswa kumtia moyo. Yaani mke wa Ayubu wakati mume wake anapitia mapito yale, alikuwa yuko radhi awe mjane. Tena anamwambia kabisa, wewe umkufuru, yani bado ungali unashikamana na huyo Mungu. Si umkufuru Mungu tu ukafe.
Mm.
Yaani ni vitu vya ajabu. Kwa hiyo mama, usimvunje moyo mume wako anapopitia mambo magumu. Maombi yako yatazuiliwa, hutasikilizwa. Na pia hata ukiwa na uchungu naye, hata kama ukaona kwamba huyu baba anachokifanya si kizuri, usimuaibishe, usimsemeshe vibaya hata mbele ya watoto au mbele ya jamii.
Amen. Amina.
Ongea kwa hekima, kwa sababu Hata pia maandiko matakatifu yanatuelekeza jawabu la upole hugeuza hasira.
Amen.
Yaani ukiwa na jawabu la upole utasababisha hata kama kulikuwa kuna hasira, ile hasira ikapoa.
Mm. Amina.
Lakini ukiongea neno linaloumiza, maanake unachochea ghadhabu ambayo huwa inapelekea wanandoa wengi wasipate matokeo hata katika maombi yao, kwa sababu huwezi ukamwomba Mungu huku unamchukia mwenzako.
Mm. Ndiyo.
Unaelewa Kuhani Esther?
Amina.
Unachukia mume wako alafu unakuja unasema pale rikara baba baba. Hivyo vitu hivyo havipo. Mungu asikiagi maombi ya ajabu ajabu.
Amina.
Mungu anasikia maombi ya mwanamke mtakatifu, kama vile ambavyo Sara, wanawake wa zamani walijipamba kwa mapambo ya vitu visivyo, utu wa ndani usioharibika, unyenyekevu, utulivu.
Amen. Mm.
Mwanamke uwe na utulivu ndani yako.
Amina.
Ndivyo mama yetu Sara, mama wa imani, alivyojipamba. Alimtii akamwita Ibrahimu bwana.
Mm.
Unajua mama siku hizi wanahitaji huyu huyu. Kwa kweli wa mama, usimuite mume wako huyu, au ukasema si alisema huyu alisema. Hapana, tusiwe ile michezo iliyotokea pale Eden
Eden.
Ndiyo.
wakati shida imetokea. Kwanza Adamu kapewa maagizo, au alivyobugi akadanganywa na nyoka.
Amina.
Sasa Mungu alivyomuuliza Adamu, Adamu akaanza, si ni huyu mwanamke. Sasa ndio msemo ambao siku hizi wamama wengi wanaendelea na, si ni huyu baba.
Ndiyo.
Hapana, usimuite mwenzako huyu, muite mume wangu.
Mm.
Na wewe muite mke wako, muite mke wangu, sio mke wangu mimi, no, mke wako muite mke wako, usimuite huyu.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina, amina.
Ndiyo, ndiyo.
Amina.
Na kutokutii vile vile kunasababisha kutokusikia sauti ya Mungu, na kutokutii kunasababishwa na kutokuitii pia sauti ya Mungu, kama vile Eva hakuitii sauti ya Mungu na hata akaweza kula lile tunda ambalo Mungu alikataza kwamba wasilile.
Mm. Ndiyo. Mm. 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 Ndiyo.
Yeye akadanganywa na nyoka, akaona lile tunda kwamba linafaa kwa chakula, alivyodanganyika akalila, akaja akampa na mumewe, na ndipo chanzo cha dhambi kilipotokea pale Eden, na hata Mungu akawatoa katika bustani ya Eden na kuwatoa mahali pale.
Mm. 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 Amina.
Hivyo dhambi inaweza ikakusababisha ukatoka katika nafasi ambayo Mungu alikuweka pale. Amekuweka kwenye nafasi, uitumie kwa unyenyekevu, uwe mtii, usikilize sauti ya Mungu, usikilize maagizo ya Mungu.
Mm.
Na kama Mungu alivyosema hata katika kitabu cha Kutoka sura ya mstari wa 22 akasema, utakapoisikiliza sauti ya Mungu kwa bidii, ndipo atakapokuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao.
Amen. Ndiyo. Mm. Kwa adui zako. Amen.
Hivyo ni vyema sana kufata maagizo ya Mungu.
Amen.
Vile vile tukimwangalia pia mke wa Lutu.
Ndiyo.
Mke wa Lutu naye alikuwa ni mtu mwenye tamaa.
Mm.
Kwa kutokutii kwake akawa ni mtu mwenye tamaa na hata kuingiwa na tamaa na vile vitu vya Sodoma.
Ndiyo.
Hata Mungu alipotaka kuiharibu ile nchi ya Sodoma na Gomora na hata kuwaokoa wao, kuwatoa mahali pale, kuwapeleka sehemu nyingine, na akawakanya msigeuke nyuma.
Mm.
Lakini mke wa Lutu kwa sababu ya tamaa, ile ni tamaa, na ile ni tamaa iliyosababishwa na dhambi. Na dhambi gani?
Amen.
Kutokutii sauti ya malaika ambao Mungu aliwatuma kwamba msigeuke, angalieni mbele, mtakapotoka mahali hapa angalieni mbele, msigeuke nyuma.
Mm.
Lakini hakujua ni adhabu gani atakayoipata.
Mm.
Mwisho wa siku akageuka nyuma, akageuka kuwa nguzo ya chumvi.
Amina.
Hapo hapo Kuhani Esther, tukiangalia pia mfano roho ya kutokutii, yaani mwanamke akiwa na kiburi ni shida, hawezi akajua ni adhabu gani itamkuta.
Ndiyo.
Usipomtii mume wako, usiponyenyekea, usipokuwa na upendo ule wa kweli na unyenyekevu ni shida.
Mm. Amen.
Unajua kutokutii kunazaa, kunaleta kiburi.
Ndiyo.
Amin.
Tunamuona Vashti aliondoka kwenye umalikia kwa sababu ya kiburi,
Mm.
Amin.
Ndiyo.
na matokeo yake Esther akachukua nafasi yake.
Mm.
Kwa hiyo mama unayetutizama katika kipindi hiki cha Mungu Mwenye Nguvu kutoka katika madhabahu ya LOEVA Ministry inayoongozwa na Kuhani Elia.
Mm. Mm.
Hapa bwana tunapata madini ya namna mbalimbali.
Amen.
Amin.
Unajua baba alivyokuwa anagusia habari ya wamama kukaa kwenye nafasi zao na waweze kuwatii wenzao na waweze kupendana, kila mtu akae kwenye nafasi yake.
Mm.
Nikamkumbuka huyo mama Vashti.
Aliitwa na mfalme, aliandaa sherehe na alikuwa anampenda mke wake, alitaka amtambulishe mke wake kwa wakuu na viongozi mbalimbali. Mama si akaitwa akagoma, kama na wewe unavyomgomeaga mume wako. Akikuita unasema hey! Itika abe, tena ukiwezekana piga na magoti. Sasa unaita bwe, ukiita unasema ah, hey, unaitika hey, unajua?
Amina.
Yaani mama Mbindile Mwalikwekwe. Hey, sasa hiyo kitu mbaya ndugu mtazamaji. Hebu
Ni kweli.
Amina.
tuitika abe mume wangu.
Mume wangu.
Eh?
Amina.
Amina.
Kwa hiyo Vashti aliondoka kwenye nafasi yake ujue. Kwa hiyo kiburi kinaweza pia kikakuondoa kwenye nafasi yako. Kwa sababu pia wababa akiona umemwamini Yesu anataka ajifunze kitu kutoka kwako.
Mm.
Amina.
Lakini sasa kama wewe umemwamini Yesu hujabadilika tabia, hata ukilia kama sizi kaisha kwenye kichwa, Mungu asikilizage maombi ya mwenye dhambi.
Mm. Ndiyo. Amina.
Lazima uwe mtii na mnyenyekevu na Mungu atakubariki mama.
Amen. Amina.
Hai.
Na siku zote mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe.
Mm. Amina.
Hivyo kuto kutii unaweza kukakutia hasara. Kwanza kunaleta hasara, kunabomoa nyumba.
Mm. Ndiyo.
Kuto kumtii mume wako kunaweza kukasababisha mafarakano ndani ya nyumba, nyumba isieleweke, watoto wasianze hata kuwa na heshima na adabu ndani ya nyumba kwa kuto kutii kwako tu mwanamke.
Mm. Mm. Ndiyo. Amen.
Huwezi ukawa unamjibu mwanaume labda akakuuliza swali, labda umetoka kanisani, umechelewa. Sasa mume anakuuliza ni kwa sababu gani umechelewa, unaanza kumjibu si nimetoka kanisani. Kwa kweli sio hekima.
Mhm. Shida hiyo.
Inakupasa uombe nguvu ya Roho Mtakatifu ya kuongoze jinsi ya kumjibu mume wako kwa utii na unyenyekevu na adabu zote, na hata kushuka na kumwambia mume wangu, naomba unisamee, nimekosea, labda usafiri ulikuwa ni mgumu, labda kanisani kulikuwa kuna kikao, naomba unisamee mume wangu.
Mm. Mm. Ndiyo. Mm. Amen.
Mume wako naye pale utakuwa umefanya mapatano na mumeo na hata ukao umetengeneza amani. Mwanamke ambaye ameokoka siku zote anaijenga nyumba yake kwa amani na utulivu na unyenyekevu na adabu zote.
Amen. Amen.
Amina.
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 Na pia tunatambua kwamba mwanamke ndiyo mwandalizi wa nyumba yake au watu wa nyumbani mwake kuelekea kwenye ibada.
Amina.
Yes.
Hivyo na ibada njema inaanzia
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 nyumbani.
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 Amina.
Amina.
Ibada njema inaanzia nyumbani, ndugu mtazamaji.
Je, amina.
Ukisoma ile Yoshua 24 mstari wa 15 utaona Yoshua alisema mimi na nyumba
Amen.
Na nyumba yangu.
yangu tutamtumikia
Ndiyo.
Bwana.
Bwana.
Amina.
Amina.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, na wewe baba yangu, basi ishi na mke wako pia kwa akili
Amina.
Amina.
na kumpa mke heshima
Amen.
Amen.
kama chombo kisicho na nguvu.
Nguvu.
Amina.
Usimfokee mke wako mbele ya watoto au kumwaibisha mbele za watu baba, kwa sababu wewe ni kichwa jamani.
Amina. Amina.
Tuwe na upendo akina baba, tuwe na huruma.
Amen.
Unajua nyie ndio vichwa eh? Sasa kichwa kikiwa kikali sana napo ni shida jamani.
Amen.
Baba, tukae na wake zetu, yani kaa na mke wako kwa akili, ili ya kwamba pia hata kuomba kwako baba upate
Mm. Ndiyo.
Usizuiliwe.
usizuiliwe.
Ndiyo.
Unajua ni kwa sababu gani? Iko hivi, kama baba hapatani na mke wake, tukisoma ile Mhubiri 4 mstari wa 9, neno la Mungu linasema hivi, ni heri kuwa wawili kuliko mmoja, maana mmoja anapoanguka mwenzake atafanya nini?
Ndiyo. Mm. Mmoja.
Atamuinua.
Hatamuinua.
Amina.
Sasa ole wake aliye peke yake kuwa ni staki angukapo, wala hakuna hata wa kumuinua. Sasa ndugu mpendo, Mungu amekupa huyo mke ni zawadi, na wewe Mungu amekupa huyo mume.
Amina.
Jamani, msiangaliane kama huyo anamwangalia mwenzake pepo, huyu naye anamuona mwenzake shetani. Hapana jamani, hebu tupendane. Kwa sababu gani?
Amina.
Mkiwa wawili pia munapata ijara njema kwa kazi yenu, yaani kile kidogo mnachokipata Mungu anakibariki na anasikia maombi yenu, kwa sababu mmepatana, alafu mnapendana.
Amina. Amen.
Na vitoto sasa unakuta vinafurahia, lakini mkipigana na kurumbana watoto wanakata tamaa.
Amina. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa mkirumbana, huyu ameelekea huku, huyu hivi, watoto wanabaki kwenye mazingira gani?
Mm.
Ndugu wapendwa, Unajua hata ugomvi wenu unaweza ukawa sababu ya kuchokoza watoto wakakata tamaa.
Amina. Amina.
Matokeo yake tukaanza kupata tena kuna wale wanaitwaga nani, chokola, ijapokuwa
Koma watoto wa
Ndiyo.
watu walioumbwa na Mungu hawatakiwi kuitwa hayo majina, ni mabaya, lakini kwa sababu ya wazazi kutokuelewana na nini,
mitaani. Watoto wa mitaani.
Mm.
tukisoma ile Waefeso 6:1 imeandikwa ya kwamba enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana,
Chini wazazi.
Mm.
Amen.
maana hiyo ndiyo haki.
Haki.
Ndiyo.
Baba na mama
Waheshimu baba na mama upate kuishi miaka mingi na heri duniani.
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 Hata wewe ndugu mtazamaji, wewe baba, wewe naye ni mtoto kwa sababu una wazazi wako, na wewe mama naye ni mtoto, una wazazi wako.
Mtoto. Amina. Ni mtoto.
Sasa unajua wazazi wasipoelewana, ndio sasa inakuja pale tunawachokoza watoto.
Amina.
Ndiyo.
Amina.
Watoto wanakata tamaa. Pia watoto wakiona upendo wa baba na mama wanajengwa. Ndugu mtazamaji, kwa kweli, hebu karibu kwenye madhabahu ya Loeva. Kuna vitu vingi kwa Karo, yani
Amen.
Amina.
vipo vingi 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 vingi.
Mm.
Karibu.
Ewe mwanamke, tunakukaribisha hapa Loeva Ministry.
Amina. Mm.
Hata siku ya Alhamisi kuna kongamano la wanawake, wanawake kufundishwa jinsi ya kuishi ndani ya ndoa zao, jinsi ya kuishi na familia zao, ili ufanyike kuwa baraka, ili ufanyike kuwa nguzo.
Ndiyo. Amen. Mm.
Unajua mwanamke ni kanisa.
Ndiyo.
Mwanamke ni kanisa. Kwa hiyo unavyokuwa kanisa na hata nyumba yako inakuwa na amani, na amani inapokuwa imetawala ndani ya nyumba, hata milango ya baraka inafunguka.
Mm. Amen.
Amina. Karibu sana Loeva, uje ukutane na kuhani mpakwa mafuta, Kuhani Elia Abel Haule, ambaye Mungu anamtumia kwa namna ya tofauti, ya viwango vya tofauti.
Mm. Mm.
Karibu sana siku ya Alhamisi, karibu.
Amina. Kuhani Karo, kabla hujaongea chochote, wacha nimalizie kitu hapo kwa upande wa akina mama.
Mm. Ndiyo. Ndiyo kweli.
Unajua pia tukisoma ile Mithali 31 mstari wa 10, yani ni kama ni swali linaulizwa hivi, mke mwema, mke mwema ni nani awezaye kumuona?
Mm. Ndiyo.
Amina.
Maana kima chake chapita kima cha marijani, na hata moyo wa mmeo unajua unamwamini.
Amina.
Huyu mke mwema, huyu mke mwema hapatikani vichochoroni.
Mm.
Amen.
Mke mwema ni yule anayesogelea madhabahu.
Ndiyo.
Amina.
Hebu sogea katika madhabahu ya Loeva. Kuhani wetu hana choyo.
Amina.
Ndiyo.
Yeye kote kote Yesu amemjalia, iwe ni wababa ana kipindi chao, vijana wa kiume ana kipindi chao,
Mm. Amen.
Amen.
akina mama sa wiki hii ni zamu yetu siku ya Alhamisi.
Ndiyo.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo njoo, mke mwema huwa anapatikana madhabahuni. Na pia ili uwe na tabia njema mama, usikate tamaa kwenye ndoa yako, njoo ujifunze.
Amina. Amina.
Mm.
Kuna kitu utakipata na utarekebisha na utatengeneza mapatano mazuri na mme wako, na utatengeneza, utaweka mapatano mazuri na familia, na Mungu atatukuzwa katika yale ambayo umeyapokea, kwa sababu si bure.
Mm.
Tunakusihi tu siku ya Alhamisi, tunakuomba ndugu mtazamaji, njoo Kimara Suka G9 Golani kwa Kuhani Elia, Loeva Ministry, mlima wa ibada.
Ndiyo. Amen. Amen. Amen.
Unajua mlimani bwana huwa, yani mlimani kuna baraka katika mlima, eh?
Kuna baraka na
Eh.
Yaani ukiwa kwenye mlima, ndio maana hata Rutu aliambia usiende bondeni, jiponye mlimani.
Hata Hana alienda
Ndiyo.
Hata
kumpata Samueli kule milimani.
alienda kule milimani, si ndio? Akaomba, akafunga,
Amin.
Ndiyo.
akaacha na kula chakula.
Amen.
Mpaka hata kuhani Eli akawa anashangaa, mbona huyu mama midomo inacheza cheza?
Amin.
Mm.
Ndani yake alikuwa kuna kitu anakitaka.
Amin.
Amen.
Amina.
Sasa na wewe kuna mahali umekuki kuaruzana na mwenzako, kitu kidogo tu umebeba mizigo kwenu. Kitu kidogo tu mama ameshapigiwa simu.
Ndiyo.
Kitu kidogo tu, oh sister, huyu mke ananizingua. Kitu kidogo tu, oh jamani, sasa yani mimi narudi kwetu. Sasa mama ukirudi kwenu, baba akaenda kwao, hao watoto jamani kwao ni
Watoto
Tenda.
wapi? Hebu tuacheni hizo mambo, hizo mambo sio nzuri.
wanarudi kwao.
Amina.
Mungu atusaidie sana.
Amina.
Amina.
Amina kwani. Jamani, somo hili lilikuwa zuri sana. Naona video editor wetu amebarikiwa.
Amina.
Amefurahi sana.
Amina.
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 Amina. Yesu ni mwema.
Nawakaribisha sana wamama waje kujengwa, wajengwe ndoa yako ambayo ulikuwa unaiona kama inabomoka.
Mm. Amina. Mm. Mm.
Njoo Kimara Suka, Loeva Ministry, Kuhani Elia Abel Haule atakufundisha na ndoa yako itasimama imara, itajengwa katika misingi ya nguvu ya Yesu, nawe utaifurahia ndoa yako.
Amen. Amen.
Karibu sana.
Amina.
Alafu pia utaanza kumuona mwenzako kama ndio mlioana leo, kama sio jana.
Amina. Amen.
Au kama ndio mnatarajia kuoana hivi.
Amina.
Watajengwa upya.
Jamani, watajengwa upya, kila kitu kitakuwa kipya jamani.
Amina.
Amina.
Mungu alileta yeye ndio mwanzilishi wa ndoa. Sio ndoa kivile vile vitu vya mitaani, no.
Amina.
Ndoa kama ndoa lazima iheshimiwe na watu wote.
Amina.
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 Karibu na Mungu atakusaidia sana.
Amina.
Amina.
Ndugu mtazamaji, masomo haya ni ya baraka sana kwa kweli. Somo kama hili kuna namna unatamani lisiishe, lakini kwa sababu mbalimbali basi ndio hivyo basi tunakatisha hapo.
Amina.
Wewe njoo kwenye madhabahu ya Mlima wa Ibada. Kuhani Elia Abel Haule yupo tayari anakusubiri kukuhudumia. Makuhani, ibada ya pili.
Ndiyo.
Ibada ya
Ndio penyewe hapo.
Hapa ndio ya.
Ufungulivu tuliupata. Karibu makuhani.
Ibada ya ufungulivu ilikuwa ni ya kuondoa hofu.
Amina.
Yaani ibada kuondoa nini? Hofu.
Hofu.
hofu ya maisha.
Unajua hofu na hofu ya maisha, hofu kwenye ndoa yako, hofu kwa watoto wako, hofu kazini,
Ndio.
Amina.
kwenye biashara na chochote kile ambacho unakifanya kwenye maisha yako unaona kinaenda ndivyo sivyo, acha kuwa na hofu, kwa sababu hofu ni mbaya.
Ndio.
Amen.
Amen.
Lakini katika madhabahu ya LOEVA, Kuhani Elia amefundisha kuhusu habari ya hofu, ametujenga sana sana sana, na mimi mwenyewe nimesikia kufanya nini? Kubarikiwa. Kwa kweli nimesikia kufanya nini?
Amen.
Kujengwa, na hakuna mtu ambaye ametoka kama alivyo. Na kama wewe ndugu mtazamaji unayetutizama sasa hivi, hata wewe mwenyewe utakubaliana na sisi kwamba hofu haitakiwi kwenye maisha.
Amen.
Unajua zamani, nakumbuka wakati nimeanza kuimba kwaya, kulikuwa kuna kahofu fulani hivi.
Amina.
Sasa unajua ukiwa na hofu unaweza ukajikuta umeanza kuimba ubeti wa tatu, ndugu mtazamaji, badala ya kuanza ubeti wa kwanza.
Amina.
Sasa pale umechanganya ujumbe. Kwa hiyo hofu inaweza ikakuchanganya ukaharibu vitu.
Ndio kabisa.
Amina.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, karibu sana. Tumejifunza kuhusu hofu. Naomba niachie kwa mwenzangu naye aongee kidogo, afu na mimi nitarudi kidogo. Lakini hofu ni mbaya jamani.
Amen.
Amina.
Hofu ya maisha
Ndio.
Amina.
mbaya. Usiku ukiingia matatizo.
Amina.
Kwa Esther.
Kwa kweli mwanadamu wa leo amekuwa ni mtu mwenye hofu, ana hofu ya kesho, ili hali hata hii ya leo tu yani ya leo tu hayajakamilika, lakini ana hofu hivi, kesho itakuwaje?
Ndio.
Kesho mimi sina hiki, kesho mimi sijui ninavyoenda kazini nitafanya nini, biashara yangu haikui, biashara yangu. Tumekuwa ni watu wa kujitanguliza, lakini Yesu leo anakuambia usiogope.
Amen.
Usiogope hata kama una biashara yako unaona inakufa, muamini Yesu, mkimbilie Yesu, kwa kuwa Yesu ndiye atakayeweza kuisimamisha biashara yako.
Ndio. Ndio.
Umtegemee Yesu katika kila jambo. Tumekuwa ni watu wa kujitanguliza wenyewe kwenye maisha yetu. Biashara yako yenyewe unavyoianzisha, umeianzisha katika misingi gani? Neno la Mungu linasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kuna mahali ile biashara umeianzisha, hukuianza na Mungu.
Ndio.
Ulienda wewe kama wewe, ulienda kutafuta mkopo benki, ukaenda ukajitanguliza mwenyewe, ukusema neno na Mungu, hukumwambia Mungu, mimi naenda kufuata huu mkopo, huu mkopo ninaomba mkopo huu Mungu unisaidie.
Ndio. Ndio.
Ya kupasa upige goti kwanza, uzungumze na Mungu, Mungu akusaidie, kwa kuwa Mungu ndo anayekupa faida, anakufundisha ili upate faida.
Ndio. Amen.
Lakini hasara tumekuwa tukizipata hasara kwa kuto kumwamini Mungu, kwa kuto kumtanguliza Mungu kwenye maisha yetu, kwa kuwa tunajitanguliza sisi wenyewe.
Ndio. Amen. Amen. Amina.
Ile biashara unafanya biashara yako vizuri, umepata vizuri mkopo wako, msingi ule. Baada ya kupata ule msingi, je, ile fedha ya kwanza uliipeleka wapi?
Ndio. Hapo sasa.
Uliipeleka wapi? Na Mungu amesema katika neno lake, ameonya kabisa kwamba mzaliwa wa kwanza ni wa kwake yeye.
Ndio. Ndio.
We mzaliwa wa kwanza ulimpeleka wapi?
Amen. Ulipeleka wapi?
Je, hiyo ni lazima biashara yako utaingia hofu tu, kwa kuwa hamna neema ya Mungu ndani ya ile biashara.
Ndio. Amen.
Hivyo basi siku ya leo kupitia haya mafunuo, haya mafundisho ambayo Yesu ameachilia kupitia kuhani wake, kuhani Eliya, yametufundisha kwamba na tumejengwa kwamba yatupasa kukaa na kuwa na mapatano na Yesu katika kila jambo letu.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Huwezi ukafanya biashara tu akati unajua kabisa kuna neno, na neno linasema Torati hii, kitabu hichi cha Torati kisitoke vinywani mwenu ili upate kustawi.
Amen. Amen. Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Huwezi kustawi pasipo neno la Mungu, pasipo sheria ya Mungu, pasipo Torati. Na ndio maana maisha yetu yamegubikwa na hofu.
Amen.
Yamegubikwa na hofu, hatuna amani ndani ya mioyo yetu.
Mm.
Lakini tukimtanguliza Mungu, Mungu atasema na wewe. Hata biashara yako inapotaka kufa, kama umekuwa una mapatano mazuri na Yesu, Yesu atasema na biashara yako, atakuelekeza nini cha kufanya.
Mm.
Amina.
Amen. Kuhani Lucy, somo ni tamu sana.
Sana.
Tuendelee.
Amina, niseme ya kwamba ndugu wapendwa watazamaji, tuache roho ya hofu, tumtegemee Mungu na kumtumaini kwa kila jambo, kwa sababu hofu huwa inaleta kushindwa.
Amen.
Amina.
Amen.
Na pia vile vile Daudi anasema vizuri tu, mtu akimtegemea Mungu, yani ukimtegemea Mungu, ukimtanguliza, ukaondoa hofu katika kila jambo.
Mm.
Kuhani amesema tuondoe hofu, tumtegemee Mungu na tuwe na ujasiri. Na akatoa mfano katika kitabu cha Torati ile 20 mstari wa kwanza hadi wa 4, akaongelea mtu kwamba unapotoka kwenda kwenye vita, unapoenda kupigana, usiogope kwa ajili ya wingi wa adui, usiwe na hofu kwa ajili ya silaha walizonazo.
Ndiyo.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 20 mstari wa kwanza na wa 4.
Utokapo kwenda vitani
Maandiko yanakueleza unapotoka kwenda vitani
kupigana na adui zako,
kupigana na adui zako na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, usiwaogope, kwa kuwa Bwana Mungu wako yupo pamoja na wewe,
na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, usiwaogope, kwa kuwa Bwana Mungu yu pamoja nawe, aliyekukweza kutoka nchi ya Misri.
aliyekukweza kutoka nchi ya Misri.
Mstari wa pili. Na iwe msogeapo mapiganoni,
Na iwe usogeapo kwenye mapigano,
kuhani na akaribie na kusema
kuhani na akaribia na kusema na watu,
na watu. Mstari wa tatu. Awaambie, sikilizeni enyi Israeli, hivi leo mwasogea mapiganoni juu ya adui zenu, mioyo yenu na isizime, msiche wala msiteteme,
awaambie, sikilizeni enyi Israeli, hivi leo mwasogea mapigano juu ya adui zenu, mioyo yenu na isizime, msiche wala msiteteme,
wala msiingiwe na hofu kwa ajili ya wao.
wala msiingiwe na hofu kwa ajili ya wao.
Mstari wa nne na wa mwisho. Kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye awaandamaye
Kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye anayewaandama
kwenda kuwapigania juu ya adui zenu ili kuwaokoa ninyi.
kwenda kuwapigania juu ya adui zenu ili kuwaokoa ninyi.
Amina.
Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Geukie neiba, mwambie usiwe na hofu. Mwambie unapoenda kupigana vita usiwe na hofu. Mwambie unapoenda kufanya biashara usiwe na hofu. Mwambie unapoenda kufanya kazi usiwe na hofu. Pe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa.
Yawezekana unakutana na vita, ama katika jambo lako, iwe ni kazini, unaona hofu kwa ajili ya vita, wamekuinukia watu, unaona kwamba sasa nyumba yangu itauzwa kwa ajili ya mkopo, unaona kwamba sasa hii biashara ndio inaishi, itakuwaje?
Mm. Ndiyo. Mm.
Masomo yangu hayajaenda vizuri, sijui itakuwaje.
Mm.
Karibu kwenye madhabahu ya LOEVA. Kwa maana gani?
Amen.
Usiogope, kwa kuwa Mungu atakutangulia. Na tangia hapo tena, ukisoma ile Zaburi ya 37 mstari wa 25, Daudi anasema nalikuwa kijana na sasa ni mzee, sijawahi muona mwenye haki.
Amen. Ndiyo. Ni mzee.
Ameni, ameni.
Amen.
Amina.
Ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula barabarani. Kwa
Amen.
Amina.
hiyo usiwe na shaka, Mtegemee Mungu, mkimbilie Mungu. Ndugu mtazamaji, njoo kwenye madhabahu ya Loeva. Yesu aliye hai atakutendea, hofu itaondoka.
Amen.
Na pia hata tukiangalia katika ile Zaburi ya 91,
Amina. Ndiyo.
Amina.
unajua maandiko matakatifu yanaeleza wazi kwamba yani mtu anayeketi katika uvuli wake Mwenyezi,
Ndiyo.
Amin.
mtu ambaye amemfanya Mungu kuwa tumaini lake, amemfanya Yesu kuwa tegemeo lake,
Amina.
Amina.
huyo mtu hakika hata hofu haiwezi kumshinda.
Amina.
Hata kama ataona watu 1000 wameanguka ubavuni mwake na mkono wake wa kuume pia wameanguka kwa jambo lile lile analopitia, akaona na wengine wameanguka na yawezekana wamefeli katika hilo hilo jambo, hatakiwi kuogopa.
Amin. Amen.
Hataogopa hofu ya usiku, wala hataogopa mshale unaoruka adhuhuri, wala tauni.
Amina. Amina.
Yani tauni ni magonjwa ya milipuko.
Ndiyo.
Mtanguliza Yesu, nakwambia anakupa roho ya ujasiri,
Amina.
Amina.
na pia hajatupatia roho ya ujasiri. Yesu katika madhabahu ya Loeva, kuhani anafundisha vizuri tu kwamba Yesu hajatupatia roho ya hofu.
Ndiyo.
Unajua hofu ni utumwa pia vile vile, ni
Kabisa.
Amina.
roho fulani ya utumwa.
Amina.
Yani ukisikia hata mjusi anatembea huko, jamani wapendwa, msije mkafukuza na malaika.
Amina.
Ukisikia tu ti, pengine ni malaika anatua ili aachilie ulinzi. Wewe unasema oi, mchawi huyo.
Na kupangua.
Sasa unapangwa, nimekusikia na kuponda na kukanyaga na kushusha. Malaika anashuka kweli, anaondoka. Kwa hiyo unakuwa umefukuza ulinzi kwa sababu ya hofu.
Amina.
Kwa hiyo ndugu mpendwa mtazamaji, Yesu apate kukusaidia na kutia nguvu.
Amen. Amen.
Usiwe na hofu, msogelee Mungu, mtumaini yeye.
Amina.
Karibu kwenye madhabahu ya Loeva ili Yesu apate kukutia nguvu na kukuelekeza namna ya kufanya na ufunguliwe.
Amen. Amina.
Hofu ni kifungo kibaya sana.
Amen.
Tunajua wewe ni mpenzi sana sana wa kipindi hiki, ndio maana kila wakati unatufuatilia.
Amen.
Tunapenda kukutia moyo kwamba usihangaike, hofu isikusumbue, usitishwe kwa ajili ya wingi wa watesi wako wa mada. Atakupigania, utaona maajabu kutoka kwenye madhabahu ya Loeva.
Amina.
Kuhani Elia Abel Haule atakufundisha na hakika utatoka katika hofu na vifungo vyote vinavyokutesa.
Amina.
Barikiwa sana.
Amina.
Na hofu pia ni pando la shetani.
Ndiyo.
Na ndio maana hata Yesu mwenyewe katika neno lake anakuambia usiogope. Na kwa nini Yesu anakuambia usiogope? Kwa sababu yuko pamoja na wewe kila wakati. Na ndio maana hata anasema amekutangulizia malaika wa nuru. Kuna malaika wanakuwa wamekutangulia siku zote mbele yako, mbele ya maisha yako, ili kufanyaje? Ili kukupeleka mahali pale ambapo Mungu anataka wewe ufike.
Amen.
Yaani mwanadamu kama mwanadamu ameumbwa kwa kusudi.
Amen.
Kwa hiyo kuna kusudi la Mungu liko ndani yako. Hata shetani naye analitambua ndani yake. Sasa shetani anakuwekea hofu ili usiweze kupiga hatua.
Ndiyo.
Kutokana na hofu huwezi ukapiga hatua ya kuenda mbele. Au hofu inazuia ustawi wako. Hofu inazuia amani. Hofu inakuzuia hata kuwa na ujasiri wa kuweza kusimama mahali fulani. Unaweza ukapewa nafasi ya kusimama mahali fulani, na ile nafasi ni ya kwako, ni nafasi ile ambayo unatakiwa uinuke, lakini shetani anaingiza hofu ili usipate kuvuka pale mahali.
Amen.
Lakini ndugu mtazamaji, kupitia kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 20 na mstari wake wa kwanza hadi wa 4, usiogope, usiogope na usiwe na hofu yoyote, kwa maana mwanadamu yeyote anapokuwa anapiga hatua nyingine ya kimaisha lazima akutane na kikwazo, lazima akutane na Goliati mbele.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Amen. Amen.
Yule Goliati usimuogope, kwa kuwa upo na nguvu za Mungu.
Amen.
Mungu yuko pamoja na wewe, na Mungu ndiye anayetushindia. Kwa akili zetu sisi wenyewe hatufanyaje?
Hatuwezi.
Hatuwezi.
Ndiyo.
Hivyo umtegemee Mungu, umtumaini Mungu, na yeye atakusaidia katika kila hatua ya maisha yako, katika kila hatua ya biashara zako, Yesu atakuongoza.
Amen. Hey, ndugu mtazamaji, neno hili ni baraka sana. Hakika tumebarikiwa. Ni neno pana, ila kwako wewe tunakualika karibu kwenye madhabahu ya Mlima wa Ibada upate kusikia habari hizi wewe mwenyewe, usitake kuambiwa na mtu mwingine. Makuhani wa Kristo, jamani, masomo haya yanabariki mno,
Kwa kweli.
Amina.
ila naomba tusogee kwenye kipengele kinachofuata.
Jumanne tuna ibada yenye nguvu.
Amen, amen, amen.
Amina. Ndio kuhani.
Siku ya Jumanne tuna ibada yenye nguvu sana ya kufungua kizazi hata kizazi.
Ndio.
Kizazi.
Kizazi.
Amen, amen.
Amen.
Amina.
Kwa kuwa pia maandiko matakatifu yanasema ya kwamba Mungu anarehemu maelfu elfu wanaolipenda jina lake na kulishika sheria zake.
Amina.
Amen.
Amina.
Na pia anawaachilia wana maovu ya baba zao, kizazi cha kwanza hata cha nne cha wamchukiao.
Cha nne. Amina.
Ndio.
Ina maana katika siku ya ibada ya Jumanne, hebu njoo upate kufunguliwa pia kwenye kizazi, kwenye familia yako, na pia kwa kizazi chako wewe mwenyewe, kuanzia kwako na kuendelea.
Amen.
Hebu beba nafasi hiyo, chukua hilo jukumu na Yesu atakubariki. Hakika kuhani amejipanga vizuri na Yesu, na ukija lazima utaona maajabu ya Mungu na pia utafunguliwa.
Amina.
Njoo na rafiki yako, usiache kuja.
Amen. Amina.
Unapofika LOEVA Ministry, hapa ni ufungulivu na baraka, kwa kuwa Yesu mwenyewe amemwagiza kuhani wake kuwatoa wana wa Israeli utumwani, kuwatoa Misri, kama alivyomwagiza Musa awatoe wana wa Israeli.
Ndio. Amina. Amen.
Mungu alisikia kilio cha wana wa Israeli. Mungu akamuinua Musa apate kuwatoa wana wa Israeli kule Misri, apate kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Karibu sana mpenzi mtazamaji, LOEVA ameinuliwa. Kuhani Eliya Abel Haule akutoe kutoka utumwani, katumwa wa mahangaiko, ili upate kwenda katika nchi ya ahadi ya asali na maziwa.
Amina.
Karibu sana siku ya Jumanne saa 9 kamili, uwahi nafasi ya mbele kabisa.
Amina. Amina.
Ya sababu gani? Ukiangalia Isaya 58 ule mstari wa 6, anauliza swali pale, je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii?
Ndio. Ndio.
Kufungua vifungo vya uovu na kukata kamba za nira na kuvunja kila nira. Yaani zinakatwa kamba za uovu ambao umezinga katika maisha yako na nira zote zitavunjika.
Amina.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, karibu na Yesu apate kukuhudumia kupitia mpako mafuta wake Kuhani Eliya Abel Haule, na Yesu akutunze na kukulinda ndugu mtazamaji.
Amina. Ndugu mtazamaji, unaweza ukawa unajiuliza wewe ni Mwisraeli wa sasa hivi upo utumwani wapi? Kuhani Esther amekuelekeza katika utumwa ambao unaweza kuwa upo, na pia picha zinapita hapa jinsi kuhani anavyowatoa Waisraeli wa leo kutoka utumwani.
Unaishi wapi? Mikocheni. Fanya maombi pale utatoka, na ni maadui ndio waliokuweka pale, umenielewa? Na ni maadui ambao wanatoka katika kijiji chenu Moshi. Mungu anaenda kukufanyia maajabu ambayo hujawahi kuyaona kwenye maisha yako. Biblia madhabahuni, Mungu anawaokoa. Mtoe huo mkono kwenye koo.
Usikose ibada ya Jumanne, njoo kwenye madhabahu upate kujionea.
Ndiyo, ndiyo.
Ndio kuhani.
Pia ndugu mtazamaji, tunakukaribisha siku ya Ijumaa ndani ya wiki hii. Kuhani ataonana na mtu mmoja mmoja.
Amina. Kuhani, kuna wale wakazi wa Mbagala na Temeke, huduma imewasogelea.
Ndiyo, ndiyo. Amina, amina. Tunashukuru Mungu kipekee sana wale wakazi kwanza wa Mbagala Kongowe, Kongowe mwisho, tuna kituo cha maombi ambacho kinafanyika siku ya Jumatano kuanzia saa 9:30 jioni mpaka saa 12.
Ndio.
Ile inaitwa ibada ya nyumba kwa nyumba, sisi tunaita vituo vya maombi. Unakaribishwa sana, ni njia ya kwenda Mkuranga, karibu na ni mtaa wa Richi, wanaita mtaa wa Richi, nyumba namba 1, iko barabarani kabisa.
Amen. Ndio.
Karibu, tunakukaribisha. Lakini vile vile kwa wakazi wa Temeke, hospitali na mitaa yote ile ya Boko na vitongoji vyote na mitaa yote inayozunguka pale kutoka Mikoroshini, tuna kituo pale cha maombi karibu na jengo la walemavu kwenye mtaa ule wa Boko, nyumba namba 37. Karibu sana, tunakukaribisha. Huwa ni siku ya Alhamisi Kuanzia saa 9:30 mpaka ile saa 12. Kwa hiyo tunakukaribisha, njoo ufunguliwe.
Amen.
Yawezekana ukasema sasa nitafika mpaka sasa inakuwaje? Yawezekana ukaona Jumapili ni mbali, lakini pia hizo siku za katikati kuna vituo vya huduma kwa namna hiyo. Njoo uhudumiwe na pia upate kuelekezwa namna ya kuonana na kuhani Elia.
Mitandao ya jamii anatamani amuone Kuhani Elia Abel Haule. Karibu kuhani.
Mpendwa mtazamaji, huduma yetu ya LOEVA Ministry Mlima wa Ibada tunapatikana pia katika mitandao ya kijamii. YouTube utatupata kwa jina la Loeva. Unapoingia YouTube pale andika LOEVA Ministry au Kuhani Elia Abel Haule. Unapoingia mahali pale, tunakusihi, tunakuomba upate kulike, upate kusubscribe. Pia tunahitaji kuona maoni yako, ni nini kifanyike, tufanye nini ili huduma ipate kupiga hatua, ili huduma ikapate kuwafikia na wengine wengi wengi.
Amen. Amen.
Lakini kwa kushare kwako pia na ndugu, jamaa na marafiki zako, itafanya huduma ipate kuwa na mapana na kuvuka mipaka mikubwa zaidi, hata kuwafikia wale ambao wako mbali na sisi hapa Dar es Salaam.
Amen. Amen.
Pia katika Facebook tunapatikana pia kwa jina la LOEVA Ministry au Kuhani Elia Abel Haule.
Amen.
Tunakuomba na kukusihi upate kutufollow pale ili tuweze kupata viewers wengi, ili injili ya Yesu ipate kuwafikia wengine. Wapo wengine ni wagonjwa, yumkini hawajui wafanye nini, hawajui wapate wapi huduma, lakini kwa kupitia wewe ambaye umeweza kutupata kupitia mtandao wa kijamii, unaweza pia ukashare naye, ukamuunganisha katika mtandao, akaweza kutupata na kuweza kutufikia.
Ndio.
Hata kupitia TikTok, tupo pia katika mtandao wa TikTok, unatupata pia kwa jina la LOEVA Ministry. Tunakuia usisahau kusubscribe, na Yesu wa mbinguni atakubariki. Amina.
Amina. Tunaelekea kumalizia.
Ndiyo.
Una la ziada?
Mimi la ziada ni hili hivi. Karibu LOEVA Ministry, tunakukaribisha sana, uje ujionee mwenyewe, mkaribishe na mwingine, na Yesu atakubariki.
Amen. Amen. Ndio kilio chetu.
Uwe mwinjilisti kwa mwingine.
Amen.
Kama vile alivyoongea kwa Esther, wengine wanaweza kawa amepitia magumu, amepitia pengine amefanya check up hapa na pale, hao ni matokeo, madaktari wamemwambia sisi hatuoni ugonjwa. Hebu mwambie, mwelekeze, mlete apate kuhudumiwa, kwa sababu hakuna lisilowezekana kwa Yesu.
Ndio. Amen.
Kwa Yesu mambo yote yanawezekana.
Amina.
Karibu ndugu mtazamaji, na Mungu akubariki.
Amina.
Amina.
Kuhani Esther, bado nalitafuta neno lako la mwisho kwa mtazamaji.
Neno langu la mwisho nipende kukukaribisha. Huduma yetu sisi inapatikana Kimara Suka Golani G9.
Ndio.
Kwa mpenzi mtazamaji, wewe unayetokea njia ya Ubungo, utapanda gari yako, utashuka Suka. Ukishuka Suka, upembezoni kuna bajaji na bodaboda zimepaki pale. Utachagua usafiri mmojawapo na kumwelekeza dereva na kumwambia ninaenda kwa Kuhani Elia Abel Haule, atakufikisha mahali hapa.
Amen.
Na hata kwa wale wanaotokea njia ya Mbezi kuelekea Ubungo, atashuka Suka. Akishuka Kimara Suka, atavuka upande wa pili ng'ambo kabisa, atakutana na usafiri wa bajaji na pikipiki. Ataongea na wale madereva na kuambia ninaenda kwa Kuhani Elia, watakufikisha mpaka mahali hapa.
Amen.
Karibu sana, nipende kukukaribisha, karibu sana, tunapenda sana wageni. Karibu uhudumiwe, karibu upate kuponywa, karibu upate kufunguliwa, karibu uje upokee muujiza wako hapa LOEVA Ministry kupitia Kuhani Elia Abel Haule.
Amen. Ndugu mtazamaji, nini cha zaidi unahitaji kutoka kwa makuhani wa Kristo? Zaidi ni kukuambia tu njoo tushiriki kwa pamoja.
Njoo upate uponyaji, njoo upate ufungulivu mahali hapa. Sikia kilio hichi wakati bado muda upo. Makuhani wa Kristo, nisiongeze au kutoa, maana neno hili limekuwa ni lenye kubariki sana.
Hadi wakati mwingine na majira mengine, wakati na saa kama hii, tunakuaga mpenzi mtazamaji, usikose kuangalia YouTube.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Amen.
Amen.
Bye bye.